Kwa jina naitwa Mr. Hassan Bakari Kakayo. Kwa jina maarufu naitwa Mzee wa Saluti, Mzee wa Fact. Yaani unapomuoji Mzee wa Saluti si vimbwanga tu, bali kuna fact ndani yake utatoka nayo. Tumeangalia mchezo actually ulikuwa mchezo mzuri sana. Tumecheza vizuri sana. Even though we are defeated, but we have played well and to show good performance. Ijapokuwa tumepoteza, tumeonyesha mchezo mzuri na kiwango bora kabisa. Siangalii kupoteza mechi, naangalia ndani yake katika mchezo, naangalia ndani yake kuna nini ndani yake. Kwa hiyo naweza nikasema tumecheza vizuri na Simba Sports Club, mimi binafsi tungeshinda ningefurahi na ningewakera watani zangu. Lakini tumefungwa. Kuna message fulani tunaiona kwamba tulikuwa kwenye giza nzito. Sasa hivi tunauangalia mwanga ule pale na tutaenda kufikia katika nchi ya ahadi. Na waambieni kabisa tutafanya vizuri sana msimu huu kwa sababu tuna wachezaji wenye njaa ya mafanikio, si wachezaji tena wale ambao tunasema wanacheza kama wabunge wa viti maalum. Hapana. Ndio maana katika mchezo tumeuona kila mchezaji alikuwa majukumu, anatoa majukumu yake kwa kile kitu ambacho alichopewa. Ndio maana nimekwambia tumefungwa, lakini mpira ni maendeleo. Katika tunasema football kuna development ndani yake, na development is the complex phenomena. Ina maana katika mpira tunasema development is a complex phenomena. Ina maana ndani yake kuna maumivu ndani yake unayoyapata katika maendeleo ya kuanzisha timu. Ndio maana katika kupoteza tumepoteza, lakini timu yangu naona inacheza vizuri, transition to attack nzuri, transition to defend nzuri, zone marking nzuri. Lakini baada ya kupitia maoni ya wengi, huwaoni watu wakianza kulalamika kama zamani. Wanaanza tu kusema kwamba kweli tuna timu. Naona timu inapoteza, alafu washabiki wanaona kabisa I say tuna timu nzuri mno. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho mimi kilichonifurahisha ndani yake. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Yote kwa yote kwa kuashiria msimu ndio unakwenda kuanza sasa. Na kama Simba mmeonaje kikosi chenu na msimu ujao sasa unaokwenda kuanza, ikiwa leo ndio mechi ya Ngao ya Jamii umetoka kucheza na kikosi chako umekitazamaje kwa msimu ujao sasa unakionaje?
Hii ni ngao ya jamii. Ngao ya jamii ni kama ufunguzi wa ligi, ni taa ya kuendelea kikosi kingine, kuendelea ligi ambayo inayoendelea hapo tarehe 16. Simba tunafanya revamping. Revamping tunaandaa kikosi upya. Lakini mtani ni kama anafanya cosmetic surgery. Ina maana anachukua hapa, anaweka hapa ili timu iendelee. Ndio maana nakwambia tutafanya vizuri kwa sababu tayari tuna wachezaji wale ambao unaona kabisa wana njaa ya mafanikio. Na si wachezaji wale zamani waliokuwa wanatufelisha kwamba anaharibu mpira anasimama. Ndio maana leo ukija ukiangalia wachezaji wengine kila akigusa mpira wa watani, kila akigusa mpira offside, kila akigusa mpira offside. Ndio maana tukasema hapana. Tulikuwa tunataka wachezaji wale ambao wana njaa ya mafanikio, na njaa ya mafanikio ndio hii. Nafikiri tutafanya vizuri. Kikubwa wana Simba, washabiki, wanachama, tuwape muda wachezaji wetu, na muda huu hautoshi, ila katika humu humu ndani tutazidi kufanya nini? Tutazidi kocha atazidi kufanya nini? Kufanya partnership nzuri na mazoeano yawe mazuri, kwa sababu kwa muda mfupi unaona kabisa kocha Fadlu kuna kitu fulani ameongeza kwenye timu. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Yote kwa yote tunaona watani wenu mmeshindwa, mnawashindwa kwa misimu kadhaa sasa. Sasa katika msimu ujao ikiwa katika nafasi hiyo ya nyinyi kufanya vizuri, unaionaje?
Yes, kama nilivyokuambia natengeneza kikosi, lakini nakwambia wakati ujao gari litakuwa limeshawaka. Wakati ujao ndo nitasema kwamba hapa ndo naumia, kwa nini gari limewaka, huyu matoko nyungu ananifunga. Lakini kwa sasa sijaumia sana kwa sababu natengeneza timu. Nafikiri tutafanya vizuri, yani ibaki scenario, tutafanya vizuri ndugu yangu, wala msiwe na wasiwasi hata kidogo.
Yote kwa yote wana Simba wanahakikishia nini sasa ikiwa watani wenu wamezidi kuonesha ubabe wakitwaa mara tatu mfululizo, sasa ndio mnataka kwenda kutetea bila shaka?
Yes, mpira ni kama marathon.
Mnakimbizana. Yoyote ambaye atayekuwa mbeleni ndio ataiwini trophy. Mtani kaingia finali, ameingia finali bila shaka na Azam. Lakini asilimia kubwa, chapuo kubwa na mpa sana Azam kuchukua kombe hili. Kwa sababu gani? Nimeona timu yao haina tena yale kuwaimba imba watu sana. Hapana, imekuwa tu ni kawaida katika mpira. Kwa hiyo ni yote kwa yote naweza nikasema I think tutafanya vizuri ndugu yangu.
Chochote cha kumalizia ambacho labda sijakuuliza?
Yes, chochote cha kumalizia kwamba wana Simba tunaposema nguvu moja, hii ndio Simba ya ubaya ubwela ambao tulikuwa tunaitaka. Si kufungwa tu, hapana. Kuna message fulani wachezaji wamedeliver kwetu kwamba timu tunayo. Sasa hivi wale wachezaji tena ambao unaona walikuwa hawana kuipambania timu, kufeel kwamba hii ni kama timu yangu, sasa hivi wachezaji hao hawapo. Sasa hivi tuna wachezaji ambao wenye njaa ya mafanikio. Nafikiri tuipe timu yetu support, tuipe nguvu, tuipe moyo. Nadhani tutafanya vizuri bila shaka kila mmoja. Ndio maana umeona leo tumepoteza, lakini washabiki wengi wapo nomo, wamechukulia tu kama kawaida, mpira kama kawaida.